Himiza wanasiasa kufuata katiba na maamuzi ya mahakama kuhusu suala la hazina ya ustawi ya maeneo bunge NG-CDF. Kwa mujibu wa Askofu Mkuu Simon Peter Kamomoe, mjadala kuhusu fedha hizo haupaswi kuwasumbua wabunge, kwani Wakenya wanachohitaji zaidi ni maendeleo na uwajibikaji wa viongozi badala ya kutofautiana kuhusu ni ofisi ipi inayopaswa kusimamia fedha hizo. Akizungumza katika kaunti ya Kiambu, askofu amesema kuwa katiba na uamuzi wa mahakama vinapaswa kuheshimiwa na ameongeza kuwa sehemu kubwa ya fedha hizo hutumika na viongozi kwa ajili ya kampeni.
Country, we would like to encourage our leaders. They have been given this chance by God. They have been, unfortunately, many of them have become so selfish and they are just thinking about themselves. My concern would be, this fund is meant for what? And it may not matter who is going to. Of course, constitutionally, we have to do according to the constitution. But for me, it doesn't matter. But the question is, this person who has been entrusted with this fund, is he or she doing the work for which this fund is intended? Because unfortunately, these people want this money to go this way so that those people that side can get an opportunity. An opportunity to do what? Opportunity to serve the people and to respond to the needs of the people, to respond to the education needs, to respond to the health needs, and of course even matters pertaining to even the standards of living, including food. And so, of course, it's good to follow the Constitution, unless the amendment is done. It's good to follow the Constitution, but that may not bother me. I'm bothered by the way this money is spent. In most cases, spent through corruption, people doing their own things, their personal things, instead of using that money. You can see whatever is happening in our
Na